Safari ya kinara wa upinzani Raila Odinga kuwania wadhifa wa mwenyekiti wa Umoja wa Afrika AU imeng'oa nanga rasmi. Hii ni baada ya Rais William Ruto kuongoza hafla ya uzindua wa kampeni ya mwaniaji huyo wa Kenya. Katika hafla hiyo iliyoandaliwa katika ikulu ya Nairobi na kuhudhuriwa na marais watano ikiwemo Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni, Rais wa Sudan Kusini Salva Kiir, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, miongoni mwa mawakilishi wa marais wengine. Rais Ruto ametangaza viongozi wa mataifa saba ya Afrika wamekubali Odinga kuwa chaguo tosha katika kushikilia nafasi hiyo ya juu zaidi katika Muungano wa Afrika.
Excellencies, I present to you a visionary Pan-African, a bold and wise leader, a professional and technocrat, as well as a towering statesman and a veteran mobilizer for positive change.
Rais Ruto akimiminia kiongozi huyo wa upinzani sifa na kusema kuwa kutokana na jitihada zake za kupigania demokrasia na maendeleo nchini, anapaswa kupewa wadhifa wa wenyekiti wa muungano huo. Rais ameelezea imani yake kuwa Odinga ataibuka mshindi katika kinyang'anyiro hicho na kuwa mwenyekiti atakayechukua usukani wa kuendesha Afrika katika viwango vya juu.
The assignment we are called upon to undertake at the Africa Union Commission is the work of all Africans, for all Africans, and a noble cause to bring our peoples and nations in touch with the promise of the glorious future we all deserve. A new chapter in our common journey has begun. We shall travel on this road to freedom and democracy, stability and security, peace and prosperity with all our people, all our leaders, governments, and with all our partners throughout the world.
Marais waliohudhuria uzinduzi huo wamesema Raila Odinga ndiyo kiboko yao Afrika.
That the United Republic of Tanzania assures Republic of Kenya of its full support for the candidature of Right Honorable Raila Odinga for the position of African Union Commission Chairperson, and Tanzania says Baba anatosha, achaguliwe.
I'm very glad that you have united His Excellency Ruto and His Excellency Gachagua and all the other leaders, and you have supported our comrade Pan-Africanist.
Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni akieleza kuwa japo mwaniaji kutoka taifa la Djibouti alifika Uganda kusaka uungaji mkono, anahisi kutokana na tajiriba na uzoefu wa miaka mingi Odinga ndiye kiongozi anayetoshea katika viatu za mwenyekiti anayeondoka Musa Faki Mahamat.
Before I came, there was a young man from Djibouti. He came. The young man that I normally see him that he's a minister. He came and told me that he was the one who was the candidate for Djibouti. But I told him, I said, no. I actually told him that I was coming here to support Right Honorable Raila.
Tayari Rais Ruto ametangaza jopo kazi litakaloongozwa na katibu wa Wizara ya Masuala ya Nchi za Kigeni Korir Sing'oei, jukumu kuu likiwa kushughulikia kampeni za kinara huyo wa upinzani, wakati akiwarai viongozi wa mataifa 54 ya Afrika kumuunga mkono katika wadhifa huo. James Mwangi, Undugu TV.